What's up everybody and thank you so much for joining me. My name is JJ Masiga na leo hii niko hapa maeneo ya Nairobi Kilimani. Na kama kawaida mwaka 2027 ndio huu unaelekea na watu kadhaa wanakuja kutafuta uongozi kwenye nyadhifa tofauti tofauti. Na sasa leo hii nakuwa nazungumza na kijana ambaye anatoka kaunti ya Busia, kaunti 040, angalau kujua mtazamo wao ama nini ambacho yeye kama kijana wanafikiria tukielekea katika kura za mwaka 2027. Labda unaweza tuambia unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sharif Juma, julikana hivyo. Mimi mzaliwa wa Samia, Kunyula, uko kwetu nyumbani.
Aha. Kulikuwepo na gavana wa kwanza ambaye alikuwa anaongoza Busia na alikuwa gavana kwa terms mbili, those are 10 years. Je, unafikiri kwamba aliyekuwa gavana wa kwanza Busia alifanya mambo ambayo sisi tunaweza jivunia kama wakaji wa Busia?
Unajua gavana wa kwanza ambaye alikuwa Sospeter Ojaamong, kuna tofauti wa Busia na maeneo mengine kwa sababu Busia sisi tunafuata mwanasiasa, hatuchagui kiongozi. Tunatafuta wawakilishi, hatutaki viongozi. Sasa kwa sababu tulichagua wawakilishi, walituwakilisha na kile ambacho waliwakilisha hakuna kile ambacho alifanya. Ukweli ukiangalia vile ambavyo Busia inafanana, sio Busia ambayo inafaa kuwa Busia at the border point. Hatufai kufanana hivyo. Sasa hakuna kazi ambayo alifanya, kazi yake yote ilikuwa butu na hakuwa mtu ambaye anasikia. Yeye alikuwa mtu ambaye anataka oh, twende hivi twende hivi, pesa wanajua kutoa, lakini kazi chafu. Hakuna kazi ambayo alifanya ya maana.
Baada ya Ojaamong kuondoka kwenye ofisi pale Busia na Otuoma akachukua ile ofisi, kufikia sasa kwa miaka ambayo amekuwa uongozini, je, kuna kitu ambacho labda unasema kwamba huyu gavana amefanya vizuri katika hili na hili na hili na hili na hili?
Upande wa Daktari Paul Otuoma ambaye ni gavana wetu wa sasa wa jimbo la Busia, mimi kile ambacho amefanya ni kidogo kulingana na kile ambacho sisi tunatarajia kama kiongozi kufanya. Ingawaje mtu anaweza fanya, tudhani anafanya licha yake, amefinya vitu mingi sana. Ukienda upande wa health facilities, upande wa afya ni kubaya. Ni kama hakuna kitu ambacho kinafanyika upande wa afya. Afya ya Busia County sio kitu ambacho kinaweza sikika useme ati unatoa mgonjwa wako mahali fulani unampeleka rufaa ya Busia. Haiwezekani, maanake hiyo hospitali haiko kwa hospitali yoyote nzuri ambayo unaweza peleka mgonjwa wako ili atibiwe. Upande wa pili tukienda kwa barabara, amejaribu kutengeneza barabara ya Busia ili ionekane inaingia kwa town. Lakini ukienda upande wa bus park inafananaje? Ile bado ni shimo, ni pengo kubwa ambalo hatuna kiongozi wa kufanya. Yeye pia ni miongoni mwa wawakilishi tu. Unaona, tulichagua mwanasiasa ila tungependa Busia kama sisi watu wa Busia. Wakati ambao unakuja pia sisi tufanye uchaguzi wa kuleta kiongozi, mtu ambaye anaweza manage pesa, mtu ambaye anaweza angalia fedha zetu zinatumika kiaje na zinaenda wapi na zinafanya nini, na kile ambacho kinafanya ni kweli wananchi wanapata manufaa ama. Unaona, Busia saizi sisi hata kwa ranking gavana wetu ukimwangalia yuko tu kule nyuma. Kule nyuma anafanya nini? Na alisema ni mchapakazi, ana nguvu. Mbona akae kule nyuma kama bado ana nguvu? Wazee wakienda kushinda yeye kufanya development, sasa yeye anamaanisha anafaa kukaa nyumbani. Uongozi tubadilishe.
Kwa muda mwingi ambapo zile rankings zimekuwa zikitolewa za county, Busia imekuwa among the bottom counties kwa muda mrefu sana, japokuwa tuko na borders ambazo ni mbili, tuko na county ambayo inaingiza pesa sana. Je, unaona kwamba shida ambayo inafanya Busia inabaki nyuma katika maendeleo inaweza kuwa ni nini? Ni viongozi ama ni kitu gani?
Kitu ya kwanza, Busia ufisadi umejaa. Ufisadi umekiti mizizi Busia nzima, kutoka kwa wakusanyaji ushuru mpaka kwa wale ambao wamekaa kwa ofisi kwenyewe. Kama hivi juzi yule ambaye alikuwa waziri wa fedha Busia County ametolewa kwa hiyo hifadhi baada ya ma MCA kukaa na kuimpeach yeye nje. Kwa sababu gani? Yeye amenyima wakati wa development, amenyima development wakati. Unaona, wakati ambao Busia ingeendelea kutumia fedha zetu, yeye tunafika wakati ambao tunaenda kusoma bajeti nyingine ya taifa, unapata Busia haijachukua pesa yote, na ile pesa ambayo ilichukua kule hakuna kile ambacho kimefanya. So Busia as a whole, kutoka kwa governor na wenzake wote, hakuna kazi ambao wanafanya. Tunataka damu mpya Busia.
Kumekuwa na swala fulani ya kwamba MCAs ama wawakilishi wadi katika kaunti ya Busia wengi wao wana observe table manners, hawafanyi kazi yao jinsi ambavyo inastahili. Inasemekana kwamba kuna mtu ambaye anawaambia fanya hili fanya hili, nao wanafanya. Je, unaona kwamba hawa wawakilishi wadi Labda kuna mtu ambaye anawaambia kitu cha kufanya.
Wawakilishi wadi wa Busia County 80% yao mimi naona watu wakienda nyumbani, kwa sababu hakuna, ukienda kila wadi watu wanalia, watu wanalia. Tuseme kwa mfano naenda kama Butula, sub county ya Butula, Marachi, angalia hizo wadi vile ambayo inakaa. Hospitali iko pale, zahanati ilijengwa, lakini msitu umemea pale ndani, hakuna yeyote hapa, hata wawakilishi wadi kwenda kurudi kuambia gavana ile nafasi, ile kitu ambayo tulijenga pale inafaa kutumika kwa wananchi. Yeye amezima kila kitu na amenyamaza. Hasa wao kama wao wameenda kupeleka matumbo yao kule, kazi ni kukula na kujaza matumbo. Hiyo ndio vitu ambao nadhani wawakilishi wadi wa Busia County wanafanya. Hawana kazi nyingine nzuri ambao wanafanya. Hakuna manufaa, hakuna kitu chochote ambacho inaweza saidia mwananchi ambao wawakilishi wadi wanafanya kabisa. Hakuna kitu chochote.
Labda kufikia hivi sasa kuna watu ambao tayari wameshaonyesha nia yao ya kuwania ugavana katika kaunti ya Busia mwaka 2027. Labda kwako wewe, kwa wale wote ambao wamesimama kiti hicho, je, nani ambaye wewe kama kijana unaweza unga mkono ili akawania kiti hicho?
Mimi hawa nimekutana na wanasiasa wengi, nimekutana na hawa watu ambao wanataka kuwa viongozi wa Busia, wanataka kuongoza Busia, lakini ukikaa chini mtu anataka kujikompea, mimi nafanana na fulani, mimi nafanana na fulani, mimi nafanana na fulani, wengi wao. So ukienda ukaa chini ukiangalia vizuri, hawa majamaa wote ni watu ambao wanafanya kazi za kiserikali, watu ambao wako serikali wanakuja. So na kuna wengine ambao wako chini chini, lakini ukiangalia upande wa kuangalia fedha, kusimamia fedha, ni watu ambao wako yani kielimu yao wamesomea mambo na fedha, wanaweza manage pesa yetu ya county na kuangalia nafanya kazi gani. Mimi nimekutana na kijana mmoja na rafiki yangu mkubwa sana mkongwe kutoka utotoni, nikimuona anaitwa Idris. Mimi nadhani na mimi kwa imani yangu mimi najua anatosha kuongoza jimbo la Busia. Tumetembea naye kisiasa, nimejua vile yeye ni mtu ambaye anajua tukitaka kwenda kulia Busia iende kulia, lazima itaenda kulia. So upande wa development, tukiamua Busia twende tusonge mbele, lazima tutasonga mbele. Tutasonga mbele, hatuta hiyo misukosuko, sijui vita, sijui ya watu gani kwa Busia County, tutatoa. Busia County itabaki kuwa kaunti moja safi na iko na kiongozi, ila si mwakilishi wadi tena.
Unasema kwamba umejua Idris Babangida kwa muda mrefu, labda ni vitu gani vyake ambavyo yeye huwa anafanya ambavyo wewe kama kijana vinakupa matumaini ya kwamba akifika katika uongozi huu atakuwa anafanya?
Huyu kijana ni kijana mkakamavu sana, mchapakazi, na ni mtu ambaye hana aibu na ni msema kweli. Ukileta porojo kwa kazi, atakwambia hii ni porojo unaleta kwa kazi, wewe enda ukae nyumbani. Kitu cha pili ni mtu ambaye anaamini corruption ni mbaya sana. So once you are corrupt, anajua hapo hivyo wewe hiyo barabara na yeye hauendani. Na upande wa kuhifadhi pesa yetu, kuweka pesa zetu kwa hazina ya county ifanye development, najua mimi na imani ya kwamba kulingana na yeye akikuwa mtu ambaye amekuwa unamuona kwa miaka yake ya ujana anafuga kuku, maendeleo anafanya kivyake, akifugafuga kuku anasonga mbele, analeta hiki analeta hiki, kubambanya hiki na kile. Ni mtu ambaye anakuonyesha ukweli, tunaweza endelea na kile kidogo ambacho tuko nacho. Sio kama Busia County tuko na boda mbili. Tuna ushuru ambao tunafaa kutoa kwa mwaka mzima. Ukiangalia kwa rankings za counties ambazo zinatoa ushuru, cha kunishangaza hata Busia iko kwa top 10, lakini tuko na boda mbili kubwa za East Africa, ina connect East Africa mzima, lakini pesa ambayo tunapata pale haingii kwa hazina yetu ya county, na hatupewi ranking mzuri sana. Sasa huyu mimi naamini akiingia pale, hii pesa tutaiangalia vizuri na itatusaidia. Tukipeleka huko wanaturudishia percentage yetu, tukipeleka kwa national government wanaturudishia percentage yetu, na tunafanya development, maendeleo tunafanya ile ambayo itafanya Busia ionekane kama Busia.
Unaamini kwamba vijana wanaweza wakaongoza na kuongoza vizuri?
Vijana wana uongozi ndani. Wazee tumechoka na maneno yao. Wazee wengi ni porojo, wanatupigia porojo kwa sababu washakaa pale, washatengeneza pesa, wanatupigia porojo ya kuendelea kukula pesa. Hizi pesa wanafuja kila mahali. Wameshatengeneza njia mingi za kuiba pesa. Sasa wako na wao wakiingia kwa ule uongozi, kazi yao ni wizi. Kazi yao ni wizi kwa sababu tayari washatengeneza njia mingi za kuweka hizi pesa. Unaona?
Ni afadhali tuweke kijana ambaye hajatengeneza hizo njia mingi za kuweka hizi pesa, za kupigia pesa, tunaangalia na huku pia serikali yenyewe kuu ya Kenya inamwangalia. Hiyo nadhani hiyo itatusaidia sana. Wanaangalia wewe umeingia na ngapi, wewe umeingia na ngapi. Yeye hapo najua itatusaidia sana kulinda pesa yetu.
Wasia wako kwa vijana wa Busia tukielekea 2027 ni upi?
Mimi wasia wangu kwa vijana wa Busia nataka kuambia mambo ya panga line. Niko na pesa ya kutosha, naweza wapea nyinyi nyote mkule vizuri leo. Tuache hiyo maana, tuache hiyo mambo. Ndio maana yake hatutaipata maendeleo tukiamini kwa kupanga line. Panga foleni, niko na pesa ya kutosha, nyinyi nyote hata sioni hapa kitu. Tunaongeleshwa kwa madharau na ile hali sisi tunaenda kupiga pale kura, baada ya miaka tunaanza kulia huku nyuma hakuna maendeleo ambayo wamefanya. Madharau ambayo tumeongeleshwa ni pangeni line. Nyinyi hata hapa sioni mtu. Na ukweli ni kama sisi ni majini hatuonekani. Ni kama sisi ni majini hatuonekani. Sisi sio watu tena. Tunaenda kupiga kura ya kipumbavu bila kujielewa sisi ni nani. Naomba vijana wa Busia, ni wakati wa kuamka na tutembee na kijana mwenzetu ambaye nadhani hiyo dharau ya kutuambia pangeni line, sioni hapa mtu yoyote. Mimi kwa imani yangu nadhani hana hiyo uwezo, lakini Mwenyezi Mungu akitujalia tukose kupanga line na tupige kura ya imani ya kwamba tunaenda kubadilisha Busia na tunaibadilisha Busia na vijana, na vijana sisi ndio tutakuwa wenye Busia na Busia yetu iongozwe kwa misingi mizuri sana.
Shukran sana watu wa Busia ambao mmetegea tangu tuanze interview ambayo tumekuwa nayo, na huyo amekuwa ni kijana mwenzenu ambaye amewambia kwamba ikifika mwaka 2027 pia ni vizuri mkaweze consider some of the young men ambao watakuwa wanasimama katika viti tofauti tofauti kule sehemu ya Busia. So wewe jipange, tafuta kura yako mapema. If you have to change the society, then it begins with you. My name is JJ Masiga. Till next time, peace out.